Mchezo uliopita ulikuwa mchezo, haukuwa mchezo mgumu kama mchezo huu wa leo. Mchezo wa leo ulikuwa mgumu, nadhani pia nyinyi wenyewe mmeona. Nichukue fursa hii kuwapongeza Tabora, wameonyesha mchezo mzuri, ila tu na wao walikosa bahati ya kupata magoli. Sisi tumecheza mpira mzuri, tumewazidi kimsingi. Nilisema awali kwamba ukiangalia hata kikosi mchezaji mmoja mmoja Dodoma Jiji na Tabora, sisi tuna wachezaji ambao wana average ya juu kidogo kuliko wenzetu. Na kitu kingine ambacho watu hawafahamu
Kwamba unasemaje?
ni kwamba sisi timu yetu ina wachezaji ambao wana average ya juu kuliko Tabora.
Bwana Christina, unakubaliana na hili?
Yaani ungoja kwanza usikute hata average maana yake ajui. Labda average unajua maana yake.
Yes, ndio.
Maana yake nini kwa Kiswahili?
Average. Average si nani?
Kwa Kiswahili. Kwa sababu usikute unaongea kitu ambacho ukijui. Maana yake nini?
Average. Average si namna, maneno mengine ni ngumu kutafsiri kwa Kiswahili.
Namna nini? Sasa usikute anaongea kitu ambacho hakipo. Umeelewa? Mimi nampongeza, ni kaka yangu, ni mdogo wangu, nampongeza kwa matokeo ambayo ameyapata.
Ndio nimepokea.
Lakini kikosi cha bilioni 2 tunakiri kwamba kikosi cha bilioni 2 tumefungwa na Dodoma Jiji, ambao Dodoma kazi yao ni kutengeneza waini. Lakini nashangaa waini na asali, yani imekuweje imeshindwa?
Mkalewa.
Hatujalewa, lakini nawaza kwamba imewezekana vipi waini imepita kirahisi sana kwenye asali.
Kwenye asali.
Lakini that is, yes, that is foot, tunasema kabisa kwamba that is football, kwa sababu siku zote mpira wa miguu ni mchezo wa makosa.
Na asali ni nzito kuliko waini.
Na mpira wa miguu ni mchezo ambao unakuwa na matokeo ya katili sana. Unaweza ukaona kwamba Tabora sisi ndio tumecheza mpira, alafu sisi tuliocheza mpira ndio sisi ambao tumefungwa.
Mpira gani?
Tabora tumecheza mpira sana, isipokuwa nyinyi Dodoma naweza nikasema kwamba mmepata matokeo kupitia makosa ambayo wamefanya wachezaji wetu.
Ndio. Ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu kama mechi iliyopita.
Hapana, makosa ya kibinadamu sitaki kuhusishwa.
Hayakuwepo.
Mimi nasema katika makosa ya wachezaji wetu, kwa maana kwamba ukiangalia goli la pili ambalo amefunga mwanangu Waziri Junior, sawa, ukiangalia goli la kwanza ambalo amefunga mwanangu Paul Peter, na wote ni vijana wangu ambao tulikuwa nao KMC, sawa.
Popita.
Kwa hiyo leo ameenda kufunga, wanajua, yani sio kwamba, isipokuwa ni yale makosa ambayo wameyatumia pale wachezaji wetu walioyafanya, ndio kitu ambacho kimefanya wao wameweza kupata matokeo.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo kwetu sisi tunaweza kusema kwamba sisi Tabora bado ni bora.
Asante sana.
Yani kikosi cha bilioni 2 hakiwezi kudhoofishwa na kikosi ambacho kinatumia waini.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Sawa?
Moze,
Yes, yani hatuwezi tukadhoofishwa.
Mimi naomba niseme kitu.
lakini kikosi cha bilioni 2
Kikosi cha bilioni 2, kikosi cha bilioni 2 hakiwezi kudhoofishwa na waini ya Dompo.
Ehe. Ngoja niseme, ngoja niseme kitu.
Haiwezi. Yaani waini ya Dompo haiwezi, lakini nasema tu kwamba wao wametumia makosa ya wachezaji wetu, sisi ndio wameenda kupata matokeo.
Naomba niseme kitu, naomba niseme kitu.
Lakini sio kwamba Dodoma walikuwa bora.
Ndugu waandishi,
Dodoma hawakuwa na ubora wowote.
ndugu waandishi,
Lakini Tabora ndio tulikuwa bora na Tabora ndio ambao tumecheza mpira. Sawa, yaani Tabora tumecheza mpira.
ndugu waandishi, naomba niseme kitu. Sasa ni zamu yangu.
Ndugu waandishi,
Ndugu waandishi, kwanza nawapenda. Jambo la pili ambalo hamlifahamu na niwaambie leo, toka Christina amekuwa afisa habari hajawahi kunifunga katika mchezo hata mmoja.
Unazungumzia wapi?
Kwa hiyo niwaambie kitu, dada huyu anatembea na laana yangu.
Unazungumzia nini? Wewe kutufunga.
Kwa hiyo popote nitakapokutana naye, popote nitakapokutana naye mimi nitamkanda.
Subiri nikwambie, subiri nikwambie. Hatuendi kwa historia. Hatuendi kwa historia. Mpira hauna historia, sawa?
Leo tulikuwa na mchezo mzuri,
wasemaji mnabishana.
Yaani hatuendi kwa historia. Hatuendi kwa historia kwa sababu that is football, sawa?
namsikiliza na nimemkanda. Kwanza nguvu za kuongea anatoa wapi?
Anavyosema kwamba hajawahi kutufunga, umeelewa? Si tushai kufunga pale goli 4.
Wapi?
Umesahau mechi ya kwanza, mimi si niko KMC.
Ukiwa wapi?
Ndio mechi ya kwanza tumekupiga goli 4 pale pale uwanja wa Uhuru pale.
Funga nne Dodoma Jiji. Twende kwenye professional.
Kwa hiyo narudi na declare interest.
Twende kwenye
Na declare interest, amesema kwamba tangia nimewahi kuwa afisa habari sijawahi kufunga.
twende kwenye professional. Twende kwenye professional.
Wakati mimi mechi yangu ya kwanza nacheza na hawa Dodoma pale alikula goli 4.
Twende kwenye professional sasa.
Sasa tukirudi kwenye professionalism sasa, tukirudi sasa leo ametufunga goli 2.
Halo.
Sijakataa.
Wanawake wanaweza.
Nimesema hivi, mimi kama Christina Mwagala, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, mkuu wa idara wa kikosi cha bilioni 2, nimekubali kupoteza mechi ya leo, lakini sio kwamba Dodoma walikuwa bora.
Nampa chance kwa sababu ni mwanamke. Ndiyo mama. Sema mama. Ndiyo. Asante.
No.
Makofi na vigelegele.
Yaani waini ya Dompo haiwezi kutuzidi sisi kikosi cha bilioni 2.
Lakini walichotuzidi wao, naweza nikasema kwamba wametumia makosa ya wachezaji wetu sisi, wakatumia zile nafasi mbili.
Asante.
Wewe dakika 90 kama je mkakuwa bora, nadhani mkafunga magoli mengi, si ndio?
Asante. Asante, asante, asante sana.
Moze tumalizie.
Nashukuru.
Ndio. Haya, umemaliza?
Ni zamu yangu sasa. Ndio.
Tumalizie Moze.
Umemaliza?
Mlikusudia kutengeneza tangazo ambalo linahusisha mchezo uliopita kwamba makosa ya kibinadamu yamepelekea nyinyi kupoteza. Mlikuwa mna maana gani?
Sina kumbukumbu nzuri kama tulitarajia au tulikuwa na mpango huo wa kutengeneza bango lolote la makosa ya kibinadamu.
Tena.
Yaliyopita yamepita, mchezo umekwisha pita, tumepoteza alama tatu tukiwa na Simba. Leo tumechukua alama tatu, magoli mawili mazuri, clear goals, hakuna papatu papatu wala penati. Timu kubwa zinafanya hivyo. Tumepata ushindi mzuri, tumepata matokeo, tumewafunga wadogo zetu, na niwaahidi wana Dodoma kwamba tulichokifanya hapa tutakwenda kukifanya hata pale Tabora na popote tunapokwenda. Mchezo unaofuata tarehe 18 ni dhidi ya Coastal Union.
Tabora uje umeaga.
Wajiandae, uwanja wowote ambao watachagua, hata wakisema tukachezee mwezini, kuda dadeki, tutawakanda. Yoyote ambaye atakuja mbele tunafumua. Asanteni sana.